Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Tunaona sasa haya masoko yetu folena wanakuwa wengi sana. Hiyo ni kero yangu kubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nashauri, naomba kama wawakilishi wa rais, hawa foreigners, watu wa nje wanaokuwa wengi hapo sokoni, sisi wazao wakati mwingine tunakosa kazi za kufanya. Wao wakomee Dar es Salaam, soko lile kubwa Dar es Salaam. Haya masoko yote yaliyoko kwenye mikoa ya kimadini, tubaki sisi wazawa tuyaendeshe.
Sisi wachimbaji wadogo ambao unajitoa tu kwa nguvu zako zote, unafika mahali unaonekana kama unaelea. Kitu cha kwanza nachokiomba, elimu kwa wachimbaji wadogo. Tunaomba elimu ya kutosha kwa wachimbaji wadogo, kwa sababu mara nyingi wachimbaji wadogo wamekuwa wakinyanyaswa au wakinyanyasika kwa sababu hawana uwezo wa kuchukua maeneo makubwa ya viwanja.
Ni makato kuwa mengi sana. Sisi wachimbaji tunapochimba huko tunawekeza kwa kiasi kikubwa sana pale ardhini, lakini unapolifikisha jiwe juu tu, cha kwanza unaambiwa kuna mrahaba 7%. Kimaliza hapo kuna sijui mtu nani mwenye leseni sijui 1.5 anakuja mwenye shamba 1.5, wakija watendakazi, maana kwenye mifuko 100 unajikuta kwamba wewe uliyewekeza unabaki na mifuko 40 hadi 45 baada ya kutoa yale makato, kitu ambacho ukirudi kwenye process bado unajikuta kwamba zile gharama haziwezi kurudi. Lakini kama haitoshi, ile unataka tu kutoka mgodini, unakutana na halmashauri wanakuambia tunaomba 1000 ushuru wa mfuko. Lakini unaporudi tena umeshamaliza kufanya mchakato wote, unakuja sokoni pale unakutana na serikali 7 tena TRA 2 0.3 halmashauri. Ombi langu, mjaribu kuangalia namna gani mnaweza mkapunguza haya makato ili angalau tu tumenyosha, kwa sababu siwezi nikatumia milioni 200 kuwekeza alafu mwisho wa siku nakutana na makato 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 bila ya serikali kutambua gharama zangu nilizowekeza pale chini. Ikiwa ni hivyo basi, angalau tuangalie namna gani tunaweza tukapewa kamsamaha kidogo ili tufanye kazi kwa kunyooka.
Ukaguzi wa migodi. Tunatambua ya kwamba watu hawa kupitia idara hizo wamekuwa ni msaada sana kwa serikali kwa ajili ya kusaidia kuokoa na kutoa maelekezo mengine ya kiusalama kwenye migodi. Lakini watu hawa wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, ambapo sisi sasa tunakuja hapa kwa niaba ya wakaguzi wenzangu. Pia nitoe tu hoja ya kwamba kuna watu wanaokuja kutupa mafunzo, mfano hawa wazimamoto wanakomea tu kutupatia mafunzo, lakini nyakati za kuokoa tunabaki kuwepo sisi, ama hata kama wakiwepo wanakuwa hawana uwezo tena wa kuingia ndani, wanatuangalia sisi. Sasa tuboreshewe vifaa ama vipatikane vifaa ambavyo ofisi yako iweze kusaidizana na ofisi zetu pia kama ruzuku, kwamba kwa sababu ofisi ambazo zipo mameneja wetu wanajitahidi kulipia mirahaba na maelekezo mengine ambayo serikali inayatoa, na nyinyi serikali sasa mrudishe fadhila kwa wao kwa kuwasaidia baadhi ya vifaa vya uokoaji, mkawaletea kama zawadi, ili idara zao nazo ziweze kufanya kazi kwa ubora zaidi, ili wakaguzi wajiokoe, lakini halikadhalika na waendelee kuokoa. Lakini si mbaya zaidi pia serikali ikawatambua watu hawa, maana ndio wanaofanya kazi kubwa sana ya kuweza kuokoa roho za watu huko migodini.
Tunadaiwa kodi ya halmashauri milioni 3,600,000. Mimi kama mmiliki wa planti, wakati huo halmashauri ya madini inatakiwa nikalipe dola 1,000 ambayo ni sheria kuu. Lakini hapo hapo watu wa halmashauri wanakuja wanataka niwape milioni 3,600,000. Imekuwa milioni 6,600,000. Bado hawajaja watu wa mazingira na kadhalika na wengine na wengine. Wakati huo mimi kama mmiliki wa planti ninapata wateja watatu kwa mwaka. Muda huo huo nina duara, ninachimba, ninakatwa milahaba ya kila aina kama walivyotangulia kusema wajumbe wenzangu. Ninachokitafuta ni nini?
Hatua ya mwisho najikuta nafanya kazi nikiwa namaliza nambulia hasara. Kitu kibaya zaidi, wale watu wanakuja hawana maongezi. Anafika anamkuta mteja, mimi nimempangisha, nimetumia gharama kujenga ile ofisi hadi ikafika ilipo, lakini mtu anafika anamwambia mteja wangu, mimi ninatumia bunduki gani? Kwa nini analeta mzigo kwangu? Kwa sababu pengine labda sijampa chochote kitu. Wanatumia lugha mbaya kutukimbizia wateja.
Kwetu sisi wachimbaji wadogo wadogo ambao tuna uwezesho mdogo, tunaomba ombi hili lifike kule Imbeju, kule benki ya CRDB, na sisi tuingizwe, kwa sababu na sisi ni watu ambao tunaliingizia taifa fedha. Na sisi tuwepo kama wachimbaji, tujigrupu, tuwe na dokumenti zetu ambazo zinaweza kutulinda, tuweze kutimiza lile kusudi letu la kufanikisha mapato yetu. Watu wanaohusika na leseni, idara hiyo imekombaini kwamba vifaa vya kutendea kazi mgodini ni vikubwa tu, lakini haijakumbuka kuwa kule kuna wachimbaji wadogo wadogo ambao wanatumia vitu vidogo kama hivyo. Kwa mfano kitu kama bro unakinunua ni 90,000, bambamu unanunua 300,000 au 400,000, bado unahesabika ni mfanyabiashara mdogo mdogo, ambayo leseni ya mfanyabiashara mdogo mdogo ukiangalia kwenye mtandao haizidi 100,000 ama 90,000. Kwa hiyo tunashindwa mkuu wa wilaya kuwa na vitu ambavyo tungeweza kuichangia serikali, tunajikuta tunafanya biashara bila kuwa na document. Kwa hiyo ningeomba mkuu wa wilaya ili ukalifanyie, ukatusaidie katika haya mawili tupate jibu la vifaa vinavyofanya mgodini ambavyo ni mitambo mikubwa iwe na bei yake ya leseni kama walivyoweka hiyo 200,000, lakini wale wenye kuwa na uwezo mdogo basi wakadiriwe kama wanavyokadiriwa watu wa masoko, watu wa idara zingine wanapata leseni kwa bei ambayo ni rafiki.
Mwezi uliopita mwishoni, tarehe 25, ametoa maelekezo ya vyombo husika kukutana kuhusiana na hili tunalolizungumza kuwa ni tozo. Bahati nzuri tunaye waziri mwenye fani ya sheria. Kwa hizi kodi tunazolalamikia, ameona dhahiri shahiri, akizitafuta kwenye Principal Act zinakosekana, akizitafuta kwenye Finance Act zinakosekana, kama ambavyo zimeainishwa, sitaki kuzirudia. Hivi karibuni mabadiliko ya serikali ambayo yametokea ya kubadilishwa kwa wakuu wa idara, tutakuja kukaa kikao kinachohusu watu wa halmashauri ya Msalala tu kuzungumzia tozo za serikali za mitaa, na niwaombe mjitokeze kwa wingi ili tuweze kuchambua. Ni kweli kabisa serikali imeelekeza kila jambo lichambuliwe, aidha kila kodi itozwe kutokana na kikokotozi. Mkuu wetu wa wilaya mnamuona hapa, huyo mama ni mchapakazi kweli kweli. Leo kawaita hapa ana maana yake, kuna vitu anataka kuvijua direct kutoka kwenu, na mimi niwaombe mkawe mabalozi wazuri. Pindi mtakaposikia mama huyu amepuliza kipenga cha kukutana, haraka iwezekanavyo njooni, mtavuna mengi.
Haja ya kutoa mafunzo mahususi kuhusiana na umiliki wa leseni na namna ambavyo tunatakiwa kuzisimamia kama mwenye leseni. Ukipewa leseni unao wajibu wa kutekeleza mambo kadhaa. Mojawapo ni ya kusimamia wale wote ambao watakuwa wanafanya shughuli mbalimbali ikiwepo maduara katika leseni yao, na unaelekezwa kuwa na mikataba iliyoandikwa na miongozo iliyoandikwa. Kuna upande hautimizi wajibu wake ipasavyo, na hii tutakumbushana kwa kupeana elimu na kulifuatilia kwa karibu.
Kwa yale ambayo nimeona mimi niyatolee majibu moja kwa moja baada ya yale ya leseni na mengineyo ambayo yanahusika na sekta ya madini kuweza kupata majibu kutoka kwa afisa madini wetu wa mkoa wa kimadini Kahama, lakini na timu yake ambayo ameongozana nayo. Kilio kikubwa ambacho kimetoka hapa ni tozo, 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 tozo ambazo zinatoka kwenye halmashauri zetu, na halmashauri hizi zinatakiwa ziwe kimbilio, ofisi ambazo zinakwenda kuwa sehemu ya wachimbaji au wafanyabiashara kuhemea.
Kwamba wakikutana na changamoto yoyote waamini kwamba tukienda kwenye halmashauri basi ndio tunaenda kupata nafuu. Lakini sasa inapogeuka kwamba kuna halmashauri watu wanaikimbia kutokana na changamoto mbalimbali, kidogo inaweza ikaleta changamoto. Kwa hiyo niwaahidi naenda kukaa na wakurugenzi wangu wote watatu kwa yale ambayo yanahusu maamuzi ambayo yamefanyika kwenye halmashauri, moja kwa moja